Anfusikum azwaja wa min ayatihi, na katika alama zake yule aliyetuumba, an khalaqa lakum, ni kile kitendo cha kuwaumbia nyinyi. Kilichoumbiwa ni nini? Azwaja, wanawake. Dunia bila wanawake sisi wanaume tungeyumba. Dunia bila sisi wanaume wanawake wangeyumba. Kwa hiyo basi, ikiwa azwaja ni kule kitendo cha kuumbiwa wanawake, wa min ayatihi an khalaqa lakum, hao wanawake wenyewe mlioumbiwa, min anfusikum, min katika harfi za jar, hao wanawake wanatokamana na nini? Nafsi zenu. Nafsi zenu ikimaanisha kwamba yakhruju min baini sulbi wattaraibe, sababu ya jambo ni kile kitendo cha watu wa jinsia mbili tofauti wakakutana katika ibada ya ndoa, ikisha wakaomba dua maalum, Allahumma jannibna minash shaitan wa jannib ma razaktana minhu minash shaitani rajim. Ikisha la yakhruju min baini sulbi wattaraibi, yale maji ya chupayo yakipatikana, itakuwa min anfusikum, hao wanaozaliwa hususan katika jinsi ya kike watakuwa wametokamana na nyinyi wenyewe, nafsi zenu, matilio ya kwako mwenyewe, ambayo matilio haya tenki lake liko katika mgongo wa kwako wewe baba. Swaliwe Mtume Muhammad. Kwa hiyo min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Haya nini makusudio? Kila jambo linalo makusudio. Ama makusudio ya funga, la'allakum tattaquna, ili watu wapate ucha Mungu. Makusudio ya kula, ili watu wapate shibe, wafanye kujenga taifa na majambo mengineyo. Haya makusudio ya safari ni kufika katika safari hii. Min anfusikum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Nini mahususi? Lengo kuu ni nini? Anasema litaskunu ilaiha. Bwana harusi, maneno haya ya kufae, na mimi harusi wa zamani yanifae, na maharusi mlio wakongwe sana mliotuzidi umri wa kubwa zetu pia yawafaeni. Litaskunu ilaiha. Nimalize maneno haya kwa kuyasema ili utulivu upatikane, baba kuwa bora na mama awe bora. Mama akiwa bora baba si bora, utulivu hauwezi kuwa. Ama baba ni bora mama si bora, utulivu hauwezi kuwa. Lau kama tapata hao watu wawili wenye kusikilizana na kufahamiana na kuelewana, utulivu taupata na tutapata watoto ambao itakuwa ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikosema, ad-dunya mata'u, hii dunia ni starehe, hii dunia ni starehe. Kabla hatujamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kauli nyingine iko mbele yetu tutakuja kuikuta. Lakini Abul Qasim akasema wa khairu mata'uha, na ubora katika starehe ya hiyo dunia, almar'atu saliha, kupata mwanamke aliyomwema. Mwanamke mwema tunampataje kwa kuyamaliza maneno haya? Tunkahu almar'ati bi arba'ati. Huyo mwanamke kaka uliomuoa, ambaye sisi ni binti yetu, na sisi tutakavyokuja kuoa katika familia kwako, na wale ambao wameshaozesha na kuendelea kuozesha, majambo ni manne tu, mambo yasiwe mengi. Kagua mambo manne kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema jambo la kwanza, tizama na kagua manake diniha, dini yake, waljamaliha, appearance yake, uzuri wake. Kikaa pale, je, anakuvutia? Ukimpenda wewe imetosha, sio lazima wampende watu wote wote. Kila mmoja amependa kwa jinsi yake. Mwingine kapenda kwa sababu tu mwanamke wake ana mapengo. Ustadh na kadabwa. Mapengo tu, mwanamume ndo kaisha, umwambii chochote kwa sababu ya pengo. Sawa sawa, eh? Mwingine kapenda kwa sababu ya dimpo tu, ustadh. Dimpo tu. Umwambii chochote. Mwingine tabasumu tu, akishacheka basi mwanaume kaisha. Hata akiambiwa toa zote ulizonazo, na anatoa kaka yangu Ali bin Kais. Allahumma salli wa barik ya Ali. Sasa kuonyesha kila mmoja ana namna ya upendo kwa jinsi anavyopenda. Bwana mmoja aliulizwa, we, kwa nini umempenda yule? Ilhali ndio mwanamke mbaya katika mitaa yetu. Watu wote na jamii yote tunakubaliana kwamba ni mbaya wa sura, mbaya wa muonekano wake, mbaya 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 mbaya. Akasema sikilizeni, ama shikeni adabu zenu, huo ubaya ni kwenu, kwangu mimi ni mzuri, nilichopenda hamkijui. Akaambia bwana, 10,000 hii, hebu tutobole siri kidogo, umempendea nini?
Akaambia nilichompendea ni yale matege yake, namna anavyotembea na namna ambavyo anavyoswaga saga miguu yake, hicho ndicho nilichokufa, siambiwi, sisikii wala sitobanduka. Kuonyesha kwamba kila mmoja wetu adunia mata'u wa khairu mata'uha almar'atu salihah. Sasa basi, kaka ulioa, tizama huyo binti uliomtizama na uliomkubali, kicha kwanza itakiwa utizame dini yake, maadama hiyo uliikubali kaiendeleze. Alafu kitu cha pili, muonekano wake katutunzie, isiye kawa ndio uwanja wa mazoezi, mangumi, maboksa, makaret, maskasho, anasema mawashi. Usifanye hivyo, yakikushinda turejeshe. Alafu jambo la tatu tutizame waljamaliha, uzuri wake, walidini, hadini yake, walinasabiha, nasaba yake, baba zake, ndio sisi tunaosema, si unatuangaliaje kwa mfano? Sawa sawa. Lakini yote kwa yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, nami nimalize, asema lililo bora katika hayo yote, ukitafuta mpaka le walimaliha, basi jambo bora farfa bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini, tarfa yadak, mikono yako itakuwa imepata salama na amani. Neno langu la mwisho kwangu na kwenu, nijiambie na tujiambie, hawa wanawake ingawa ni dada zangu, mama zetu, naomba radhi kwa kuonyesha midomo, mikono, tunaambiwa ni kama watoto wadogo hawa. Kama uamini hilo, ushakwenda ushachakalika, hali mbaya, umerudi Mwenge una shilingi 2000 tu mfukoni. Unarudi nyumbani waambia leo mama watoto hali si njema, si tunafanya nini leo, wallahi 2000 haitoshi. Hapo hapo hujatulia tu. Kwambia babake, sikiliza, kuna shughuli yetu Jumapili kesho. Sasa mimi mpaka sasa sale sijapata na kuna 70,000 ya sale. Wewe unatangaza hali ngumu, mwenzio anakupiga moja kwa moja sale na akakushikia kiuno, sitoki babu, nataka 70,000 ya sale. Kuonyesha ni kama watoto wadogo, lakini ndio mama zetu, ndio wametuzaa, ndio wanatufulia, ndio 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 ndio. Mungu akubariki dada zetu. Basi semeni amina tena. Atakayesema amina na mume wake asiongeze mke wa pili tena. Mmoja katika wenye kusema maneno haya, nirudishe maiki hizi kwa braza, anasema idha raa ar-rajul yaftah baba sayaratihi zawjati, ukiona mwanaume anamfungulia mlango wa gari mke wake aingia, fa'lamu annahuma jadid. Sheikh Nakadabwa, elewa kati ya vitu viwili hivyo kuna kimoja ni kipya. Ama kama si mpya gari, mwanamke ndo atakuwa mpya. Unajua ni nini? Akifungua kwa nguvu ikisha akaufunga kwa nguvu, maana yake anaogopa mlango wa gari yake taharibiwa. Sasa anajifanya na mapenzi kumfungulia, haya ingia baby. Aidha mke ni mwema, maana yake ndio mpya, anaonyeshwa mapenzi mubasharatan, aingia. After 3 days hakuna mapenzi tena, wanaishi kama walivyoishi watu wa zamani. Wewe mbwa njoo hapa. Mwite majina mazuri, my baby, my decroper, my panad, my sweet. Mwite kwa majina hayo. Baraza mkubwa yule pale niko naye shahidi. Last week aliniambia jambo kaka yangu. Akaambia ndugu yangu nipe ushauri, mke wangu nikamwache, mwache, ambaye yuko pale shemeji yangu. Kaka vipi? Mbele nimemkuta mke wangu jikoni na karatasi yake ndani na unga anatia katika mchuzi. Mimi nilivyomkuta nikamnyang'anya. Sasa nataka ndugu yangu niandike taraka. Nikamwambia kaka usiandike. Ulimuuliza? Sijamuuliza. Nenda kamuulize. Alipokwenda kumuuliza akaambia lengo la kufanya vile, mme wangu mimi nataka unipende. Nikamwambia sasa hilo blaza la kuacha nilikuwa namwambia kakangu. Sasa nifanyeje ndugu yangu? Nikamwambia nenda mwambie na mie nitekee huo unga. Nitekee huo unga, hiyo dawa. Alafu tutie wote ili tupendane wote. Nilimwambia. Basi yule mzee alichofanya alimwambia Mama Suleiman, bwana na mimi nitilie. Kisha wakati yao wote mapenzi yao mpaka leo wanapendana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.